Habari gani mtazamaji wa CCWC MEDIA, naitwa Elisha Malongo na hichi ni kipindi ambacho kinakupa taarifa zote ambazo zinaendelea hapa kanisani CCWC. Na leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 3, ibada ya pili, tukasema tupate nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washirika ambao wamekuwepo leo kwenye ibada. Mchungaji Stanford amehubiri kuhusiana na kupigania baraka. So tukasema na sisi kama media ya leo tukakutane na wanawake, ikiwa jana ni tarehe 8 mwezi wa 3 ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya wanawake, tukasema na leo pia tupate nafasi ya kuzungumza na wanawake pamoja na watoto wa kike, maana kwamba ya mabinti. So tukawasikilize kitu gani ambacho tumejifunza leo kwenye ibada. Twende. Mtazamaji wa CCWC MEDIA, tukipata nafasi pia kuzungumza na moja kati ya mshirika ambaye alikuwepo leo kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Yona.
Sawa, jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani na leo ndio Jumapili. Leo kulikuwa na ibada ambapo Stanford mchungaji alikuwa anafundisha kupigania baraka. Kitu gani ambacho umetoka nacho leo kwenye ibada?
Ndio. Siku ya leo nimetoka na kitu ambacho kikubwa sana ambacho ni kitaleta mabadiliko kwenye maisha yangu na watu nao wajua na wasiojua pia, kwamba kwenye maisha wanasema Mungu anapokutamkia baraka yoyote ili itimie, lazima usimame katika Mungu kweli kweli. Na ni kitu ambacho kinatufanya pia tuweze kuwa hata aware au tuweze kuwa na umakini na watu ambao wanatuzunguka, kama pale wale ndugu wawili, mmoja alipowahi akishinikizwa na mama yake kuchukua baraka za mwingine na akafanikiwa, lakini Mungu bado kwa kuwa hatima yake ilikuwa ni kwa yule mkubwa, still bado yule mkubwa akazidi kubarikiwa na yule mdogo akapata fedheha mwishoni. Kwa nimebarikiwa sana.
Unahisi ukizembea kupigania baraka Mungu anaweza akazichukua akampa mtu mwingine?
Inawezekana, lakini bado Mungu kama alikuandalia kitu na ukisimama katika yeye, baraka haziwezi kupotea. Lakini kama utamsahau Mungu, basi atapewa yule ambaye anamwona amesimama katika Mungu kwa kweli.
Kipi kinapelekea watu kushindwa kupigania baraka kwa mujibu wa neno ambalo umesikiliza leo?
Mimi ninavyoona ni kukosa ufahamu kwamba Mungu hamsahau mja wake. Mungu hamtupi mja wake, siku zote anampigania. Na pia tu kingine ni kwamba watu pia wanatakiwa wasimame kweli kweli kwenye maombi ili kuweza kupata baraka zao mpaka mwisho, tusilegee.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina, barikiwe sana.
Amina, amina. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Faith.
Sawa, leo mchungaji Stanford alikuwa anahubiri kuhusiana na kupigania baraka. Namna gani unaweza kupigania baraka na vitu kama hivyo. Natamani kujua wewe namna gani leo umeondoka na hili neno.
Chenye nimejifunza
Yeah, kile ambacho tumejifunza kwenye kupigania baraka.
kwanza, baraka ni kitu cha dhamana sana. Ndio maana inakuwa ni amesema katika Biblia kuna mifumo miwili tofauti, mfumo ya baraka na mfumo wa laana. Na baraka inapiganiwa vita kama venye tuliona Esau wakati alisha gundua kwamba kakake mdogo ashachukua baraka yake, alilia kwa mlio sana, kumaanisha aliona ame lose kitu. Kwa hivyo baraka baraka yako inaweza chukuliwa.
Ikachukuliwa. Kwa hiyo kwa mantikio ni kwamba usipoipigania baraka yako kuna mtu anaweza akaichukua ama Mungu akaichukua kwako akampa mtu mwingine. Ama iko vipi?
Sasa sijui kama Mungu anaweza chukua kutoka kwako kama mtu mwingine, lakini ni kitu unaweza ipoteza yani.
Kuipoteza. Inaweza kuwa unayo lakini ukaipoteza. Kwa lazima uipiganie pia.
Unaweza kuwa nawe alafu ukailose. Alafu ndio maana nikaelewa hata pengine sio, ndio maana unasikianga mtu akiokoka vita inakuwa kubwa. Juu ukiingia katika wokovu umeingia katika mfumo wa baraka, na ndio pengine unapata hizo changamoto katika maisha yako.
Na lazima usipiganie ili ziendelee kuwa za kwako.
Lazima tumeambiwa lazima unapigania kwa maombi na unakuwa alert na mwangalifu sana. Chenye umepata umepokea, unajua kinaweza ibiwa.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tubaki. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Asifiwe Kazimoto.
Sawa, leo tulikuwa na ibada ya kupigania baraka. Nafikiri umeondoka na vitu vingi sana humo ndani. Natamani kujua kwanza neno baraka wewe umejifunza ni kitu gani?
Neno baraka ni kanuni za kiroho ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya kumfanikisha mtu katika jambo fulani. Yeah.
Sawa, na mtu anawezaje kupigania hizi baraka ili zikazidi kuwa za kwake siku zote?
Mtu anaweza kuzipigania baraka. Cha kwanza, kila mtu anapozaliwa anakuwa na baraka yake binafsi ambayo Mungu amempa. Lakini katika baraka hiyo hiyo binafsi ambayo Mungu amempa, lakini kwa upande wa pili kuna laana. Unanielewa? Kwa kama kuna vitu viwili ambavyo huwa vinatembea pamoja, popote palipo na baraka pana laana, si ndio? Kwa kama vitu vyote viwili vinatembea pamoja, jinsi ya kunanilia kuipigania baraka zako ni kukaa vizuri na Mungu, kufuata Maelekezo ya Mungu vile atakavyokuambia. Ulimwengu wa roho siku zote ni ulimwengu wa kanuni na taratibu. Kwa hiyo ukae kikanuni na taratibu, ni lazima ukae karibu na Mungu, yeye ndo atakupa maelekezo zaidi ya kupigania baraka.
Na kuna namna ya kuzilinda zile baraka zako ili usikutane na laana pia, sio?
Yes. Kuzilinda baraka zako, unaweza ukazilinda baraka zako kwa njia mbili ama tatu. Njia ya kwanza ya maombi, ya pili Roho Mtakatifu, kumshirikisha Roho Mtakatifu kila kitu. Alafu ya tatu ni namna ya kumtolea Mungu, kwa sababu Biblia inakwambia hivi, baraka za Bwana siku zote hazina majuto. Unaona? Kwa kama baraka za Bwana hazina majuto, hamna mtu yoyote yule ambaye atakupa baraka kama Bwana hajaamua. Lolote Mungu atakalolisema juu yako, kama utabarikiwa, hata zikicheleweshwa, lakini zitakufikia. Namna ya kukufikia ni wewe kukaa katika kanuni ya Mungu, kutembea na taratibu za Mungu.
Amen. Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina.